Mbona ukasambaratisha ndoa ya mwenzako?
Maelezo.
Hujui ya kwamba ulilala na bibi ya Sakaja wewe? Si ni rafiki yako?
Sasa wewe habari hizo kazitoa wapi wewe kwanza?
Si ni kakangu? Hivi mke wake yuko wapi?
Kakangu. Wewe.
Hivi hata mke alienda. Yuaishi upweke sababu yako.
Wewe jiangalie mwanamke wewe. Mimi maisha yangu niachie mimi mwenyewe. Hakuna ulijualo kunihusu mimi, sawa? Ni bibi ya sijui ni nini, mimi sitaki kuelewa.
Kile ninachokijua ni unaharibu ndoa za watu, isitoshe unaharibu ndoa ya rafiki yako mwenyewe Sakaja. Pepo, tabia za kipepo, shetani mkubwa wewe.
We! We! Tena unikome wewe.
Kwenda.
Kichwa kichwa pepo. Wewe mwanamke jiangalie sana. Unajua unaongea na nani?
Shetani wa miguu mitatu.
Hawa tu viriko vinyamkera vinatoka wapi vinakuja kusumbua sumbua watu hapa? Mimi unakuja kunisimamisha mimi mtu mkubwa na akili zangu. Eh, ndo. Ba.
Beti, unajua sikukuelewa ile siku.
Ndiposa nikakwambia tukionana nitakueleza zaidi. Nikueleze babake mtoto ambaye mwenye ulikuwa unamfahamu hakuwa babake.
Unamaanisha nini kusema si babake?
Babake mtoto ni Joshua.
Joshua? Joshua huyu huyu?
Wewe mmoja mwenye unamjua.
Lakini dadangu, hivi unamjua bibi ya Joshua kweli?
Simjui, kwani ana nini?
Huyo mama.
Hata hivyo nilichukua yule mtoto nikampeleka pale kwenye gate mahali wanaishi, lakini hawakujua. Joshua mpaka saizi hajui kama ni mtoto wake.
Huyo Joshua amelea mtoto wenye ni wake lakini hajajua.
Hajajua kufikia sasa, na ilibidi nifanye hivyo maana niliona yule mtoto atateseka.
Unakimbia nini? Ah, yeah. Shikamoo mama.
Marahaba.
Umekuja saa ngapi?
Tumekuja si muda.
Yeah. Sasa hatimaye nimepata mamangu. Mama, huu sasa ni jina lako.
Yes.
Huu nitamuita Rufina.
Ah, asante sana, nimeshukuru.
Eh.
Mbarikiwe sana.
Yeah.
Eh.
Mke wangu. Sasa naona safari ya mjini imewadia.
Niambie. Pia mimi nimefurahi sana.
Kesho ama kesho kutwa naona tutaondoka.
Sawa.
Mama, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Njoo hapa mjukuu wangu, njoo hapa.
Anda kwa nyanya.
Nimefurahi venye twarudi zetu mjini, lakini tutakuwa tuja tukikutembelea.
Ni kweli.
Eh. Mama, mimi unanyanya?
Sakaja. Bwana Sakaja. Sakaja. Sakaja.
Una nini?
Hivi Sakaja wewe? Mbona unataka kunichanganya? Sasa hivi ulikuwa hapa mbele. Haya, hivi umerudi vipi hapa nyuma?
Si wewe ndio umenikimbilia ukiniita tena? Ama
Bwana Sakaja, nataka uniweke wazi kwa hili. Hivi kuna kitu unanifuatilizia sana, mbona unanifuatilia sana maisha yangu?
mimi nakufuatilia wewe maisha yako? Hebu niambie nini ulikuwa unanitia? Si umekimbia ukiniita wewe? Ulikuwa unanitia nini?
Nimekuwa nimejituliza pale chini ya mti, kausingizi kakanibeba kidogo tu. Ndoto imenikujia, jitu linanikaba, lakini sura ni yako Sakaja.
Tuachane na hayo. Habari ya maisha huku.
Maisha huku kwangu si mazuri.
Kwa nini?
Yaani maisha ni magumu. Hata vile nimekuja hapa, nilikuwa nimedhani nikikuona wewe maisha yangu yatabadilika.
Hata mimi kule ughaibuni maisha haikuwa rahisi. Kulikuwa na panda shuka nyingi, lakini nashukuru Mungu niliweza nikanunua mahali nikajenga, ndiposa nimerudi.
Heri wewe dadangu. Mimi natamani tu niwe niko na mahali kama hapo.
Na hivi nikuulize dadangu, unaishi wapi?
Mimi niko tu mtaani. Nilikodisha tu na huko.
Na mama?
Mama sijui ako wapi.
Wamaanishaje?
Namaanisha sijui mamangu kwenye alienda. Kwa sababu mamangu aliniacha nikiwa mdogo sana. Na nilifanya bidii ya
Semaje? Kwa sababu mimi nilikuwa sikuelewi kabisa.
Haunielewi vipi Kalume? Haunielewi vipi?
Wajua umekuja na si kawaida yako kwamba uje hapa na hasira.
Mi kuna vitu ambavyo naambiwa huko nje mi yani havinifurahishi kabisa. Havinifurahishi. Mimi naja hapa, naja kukuangalia, naja kukutembelea, alafu watu huko nje wanasema kama mimi naja hapa nimechukua nafasi ya mtu. Yani sielewi, alafu hakuna kitu chochote umeniambia. Mbona mimi nakwambia kila kitu kinachonihusu? Wewe unanificha kwa nini?
Ah, babe, hebu kwanza cool mwanzo.
Kumekuja jitu, si umelala umeota. Sasa hiyo na mimi inanihusu nini?
Sakaja, usifanye Sakaja uelewi. Mambo yako nayapata kabisa na unataka kuniangamiza.
Nikufuatilizie wewe.
Kwa sababu haiwezekani sura iwe ni yako, mbona ikuja mtu mwingine?
Nisikize nikwambie. Na unisikize kwa makini kama hutasikiza tena. Moto uliouwasha. Moto uliouwasha. Sijui kama utaweza kuuzima. Si unasema umeota wewe. Jitu sura ni kama ya kwangu, si ndio?
Mapenzi usiwahi ishi kwa kusikiza maneno ya watu. Si kama unanielewa. Okay, hizo vitu zipo, najua umeshazipata.
Nakuelewa.
Ushaambiwa vitu vingi. Umeona? Kwa hiyo mahali umefikishwa, acha tu nikumalizie tu kweli nikwambie kwamba ni kweli nilikuwa na mchumba hapo mwanzo, lakini hatukuwa tunapelekana vizuri. Sasa nikaamua tu kuachana naye na hatukuachana kwa ubaya. Tuliachana tu kwa uzuri yani. Kila mtu akapata shughuli zake, na venye umekuja umechukua nafasi yake vizuri. Umeona? Na nifurahisha, tunaishi vizuri. Sasa ilikuwa ni mbona nikueleze issue kama hizo. Lakini kama nimekosea itabidi nisamehe.
Sawa, mimi nimekuelewa, nimekusamehe, lakini isijirudie, tusifichane vitu.
Sijali. Sijui mimi nakupenda pia.
Mimi sijapenda lakini.
Sawa. Sijali, sawa.
Sawa.
Isha. Mimi nakupenda jua.
Najua.
Alafu kitu kingine umeingia hapa, sikuwa nimejiandaa vizuri, sijapika. Sijui kama utaingia jikoni kwenye mambo. Sijui kama utaenda kuandaa wewe.
Sawa. Nitaenda kuandaa.
Nakupenda hivyo mtoto mzuri.
Nakupenda pia mimi. Sawa, mimi nitapika.
Hapa.
Ndio naweza kukueleza. Wakumbuka nilienda ughaibuni, lakini kule maisha haikuwa rahisi.
Sikiza. Wajua nakumbuka vizuri sana. Mara ya mwisho kabisa ilikuwa ile wakati nikupatia ile hela ukatoa ujauzito.
Nakumbuka vizuri sana,
Sasa najutia. Najutia kwa nini nilikuruhusu utoe ule ujauzito.
lakini haufai kujutia Joshua.
Wajua niko katika mahusiano ya muda mrefu sana na sijafanikiwa kupata mtoto. Ama labda ni Mungu yaniadhibu.
Ningetaka ufahamu hivi, ile ujauzito sikutoa.
Ati
Niliona nafsi itanisuta.
hivi wamaanisha mtoto uko naye?
Ndio, nililea mtoto.
Yuko wapi mtoto?
Mtoto yuko.
Ni wa kike ama ni wa kiume?
Mtoto ni wa kike.
Wow. Please, kama naweza kumuona, kile ambacho naweza kuahidi nitamshughulikia kwa kila kitu.
Vipi, ulienda kumuona Sara tena?
Ndiyo nilienda, lakini sikumkuta.
Sasa atakuwa alienda wapi mtoto wa wenyewe?
Hata sijui. Juu niliulizia mpaka kwa majirani wakaniambia hawajamuona.
Lakini mara ya mwisho tulipoongea uliniambia kuwa alikuambia ataenda kusalimia wazazi.
Ndiyo alikuwa aende, lakini siku zilikuwa hazijafika za kwenda nyumbani. Na hata tulikuwa tunamtarajia kazini. Lakini sasa kushangaza ni ameenda, hatujui ameenda wapi.
Sawa. Acha tu hope tu hatapotea. Yule ni msichana mkubwa.
Ndiyo, ni msichana mkubwa hawezi potea. Acha tuombe tu ako salama kwenye yuko.
Sawa.
Sawa, si tuonane.
Sawa. Mimi niko hapa na sukuma sukuma tu hapa. Niliamua tu kujifungulia biashara yangu.
Na uko smart.
Asante. Kung'ang'ana ng'ang'ana tu, kupambana tu hapa.
Yenyewe hadi uliomoka wewe.
Duche dadangu, nimekuita hapa ili kukuelezea habari zenye zimenifikia.
Habari gani?
Unajua Sara kuna uwezekano asiwe anakuja tena hapa.
Kwa nini
Sara amewasiliana na mamake na ameingizwa maneno mengi sana ambayo sio mazuri, kiasi ya kwamba ametamka mwenyewe na kinywa chake kwamba hatakuja tena hapa.
takuja tena? Ni kipi haswa ameambiwa je asirudi hapa kwako?
Wewe si unajua nilikuelezea kuhusu mke wangu alivyoondoka hapa.
Najua
Sasa mamake yeye ndo amewasiliana na mtoto wake na chenye wamezungumza mimi sijui.
unaweza kuwa hujui kabisa.
Ya kushangaza, huyo mtoto ni wewe uko naye.
Sikiza Beti, wajua nimekuzoea mtu wa matani sana. Naomba haya matani tuweke kando. Umeniambia mtoto uko naye, then sasa unanigeukia unaniambia mtoto uko naye mimi.
Si matani. Promise ni mtoto wako wa kumzaa.
Promise.
Promise.
Yaani Promise aliokotwa na mke wangu wakati akiwa ametoka shughuli zake.
Hiyo yote najua. Ila ni mimi nilimwacha pale kwenye geti yako.
So uliplan hizi vitu zote?
Nilimleta kwa babake. Ningefanyaje?
Then in that case please, naomba tuiweke tu siri. Lakini nakuahidi Promise tutamshughulikia kwa kila kitu. But just tuweke siri mpaka ile wakati nitapata nafasi nzuri ya kumweleza mke wangu.
Bora uhakikishe ana malezi mazuri. Mimi sina tatizo na ndoa yako Joshua.
Nakuahidi hilo nitalishughulikia.
Una uhakika Joshua?
Yeah.
Sawa.
Haiwezekani. Mtu hawezi kataa kukuja kwao bila sababu ya maana. Aswa ni kipi ameambiwa?
Zaidi ni kwamba inasemekana ameambiwa kwamba mimi hapa ni mchawi.
Uchawi.
Ndio.
Eti wewe ni mchawi?
Ndio hapo mimi najaribu kushangaa. Kama ningekuwa ni mchawi, si ningekuroga hata wewe basi.
Si ndio? Lakini unajua cha kufanya ni kipi? Tuachane na wao. Tuachane na wao. Ni kwa maana mtu yoyote kama kuna kitu anataka kufanya, lazima afanye kivyovyote vile aonyeshe ya kuwa ni ukweli. Isitoshe yule mtoto amekomaa, ajapokuja kujua ukweli atajileta mwenyewe.
Sio rahisi kama unavyofikiria dadangu. Kumbuka kwamba Sara ni mwanangu. Na unajua vizuri nilivyopata shida kumlea. Nitaachana naye vipi?
Ninajua inakuuma na unasikia uchungu.
Mama,
Jamani.
mama, karibu.
Pole.
Karibu mamangu.
Asante, asante.
Weka ndani. Haya. Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa iko sawa. Nashukuru nimefika salama.
Na baba huko nyumbani?
Baba mzima, hana neno.
Shughuli yake ile ile.
Ile ile. Hata ameniambia nikifika niwasalimie.
Umepokea salamu.
Mama za kijijini.
Kijijini ni kwema. Hakuna neno.
Mama umependeza jamani. Mamangu huyo.
Asante.
Endelea mama.
Asante, asante.
Ela hivi mngekuwa na baba hapa. Wewe. Bado nilikuwa mpaka liki hapa.
Naendelea kunawiri tu.
Asante mama.
Basi uko hivi hivi kila wakati. Haachi kucheka huyu.
Nashukuru kuwapata mko kuna hiyo raha. Kwa hivyo nashukuru.
Karibu mamangu.
Usikatike.
Ah, usijali.